Njema,
Yes, niko sawa sawa.
mambo yanakwenda
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko maeneo ya Karume. Nafikiri kama mmeona mmekuwa mashahidi, tumeanza kuzindua hamasa zetu kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Tripoli. Mimi naamini msemaji amezungumza mambo mengi, lakini kimsingi kuona mashabiki namna ambavyo tunatikia wito wa msemaji, tunakwenda kuisupport timu yetu kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
sawa. Ugenini mlitoa suluhu ya bila kufungana, lakini watakuja tarehe 22 katika dimba la Benjamin Mkapa. Matumaini yako na imani ikoje kuelekea mchezo huo?
Kwanza lazima nikiri mechi haitakuwa rahisi. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu mpaka hivi sasa hajulikani nani anakwenda nani anabaki. Lakini kama alivyosema msemaji, faida inabaki kwa kwetu kwa sababu sisi tuko nyumbani. Kimsingi sisi kama mashabiki tumejipanga vizuri, dhamira yetu kubwa kwenda katika Benjamin Mkapa kwenda kutoa support. Mimi naamini niwaambie wana Simba, chanzo cha kupata matokeo mazuri katika uwanja Benjamin Mkapa ni sisi mashabiki. Kimsingi tukaenda kujaza pale kwenda kutimiza majukumu yetu. Nafikiri majukumu ya katika pitch tunaachia wachezaji pamoja na mwalimu. Kimsingi naamini kwamba kwa namna ambavyo tulivyojipanga tukaenda kupata matokeo mazuri, lakini mechi haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa ngumu kwa sababu Al Ahli Tripoli ni timu nzuri, tunawaheshimu, lakini kimsingi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunasonga mbele.
Kwa namna gani unafurahishwa na viwango vya wachezaji uwanjani, kwa namna ambavyo umewatizama kule Libya wakicheza, lakini pia kuelekea mchezo wa nyumbani hapa?
Kimsingi wameniapprove sana wachezaji wa Simba. Kitu ambacho ninachokiona tofauti ambacho nilikuwa nafikiria kwenye mindset zetu. Naona Simba imeapprove sana namna ambavyo walivyokuwa wanacheza ugenini, kwa staili ambayo wachezaji walivyokuwa wanajituma anytime, kwa kila muda, dakika, sekunde. Kimsingi wametupa hamasa kubwa wana Simba na wanatupa faraja kuona mipango ya Simba mwaka huu inakwenda kufanyaje kutimia. Inshallah tukiendelea kwa mwendelezo huu, mashabiki tukiendelea kusupport timu yetu, kuna jambo kubwa tunakwenda kuifanya shirikisho mwaka huu.
Ilikuwa anazungumzwa mengi wakati mnakwenda kule, mlikuwa mnatishwa sana wanasimba, mnaambiwa kuna mabululu, sio kuna nani, kuna nani, walikuwa wanatajwa majina, lakini mwisho wa siku mkaenda kutoshana nguvu kwao. Na sasa kuja kuelekea huku nyumbani, unahisi nini ambacho kifanyika kwenye kikosi chenu kuhakikisha kwamba mnapata ushindi katika uwanja wa nyumbani?
Mimi naamini kikubwa kwenye pichi tunamwachia mwalimu Fadlu. Siku zote mimi huwa naamini taaluma ya mwalimu. Kikubwa mimi naongea na mashabiki wenzangu tu. Tumekuwa mahodari, tumekuwa mashabiki bora sana kwenye bara la Afrika. Na tuna tunzo iko klabuni pale kwa ajili ya mashabiki bora. Ubora huu si kwa sababu tu ya kukaa nyumbani. Ubora huu kwa sababu tunakwenda uwanjani, tunakwenda kusupport timu yetu. Kama alivyosema msemaji, tupige jezi nyekundu sisi wanaume, wanawake wapige nyeupe na watoto wapige blue. Mimi naamini tukaenda kujaza katika uwanja Benjamin Mkapa. Swala la kwenye pitch tuachie akina Deborah Fernandez, tuachie akina Shomari Kapombe, tuachie akina Mohamed Hussein Tshabalala, watakwenda kutimiza majukumu yao. Na niseme tu jambo moja kupitia Wasafi. Mara nyingi wanaambia wachezaji wa Simba mna deni, lakini tilipo hii naamini kwamba mashabiki wa Simba ndio tuna deni. Wao wamekwenda kutimiza majukumu yao na sisi twende kuwalipa deni. Moja kuwalipa ni kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Kikubwa ni waombe sana mashabiki wa Simba. Bei reasonable ambao mimi na imani kila mmoja anaweza kufanyaje? Kulipa. Shilingi 3000 tu unakwenda kupata burudani ya Deborah, 3000 unakwenda kupata burudani ya OKJF. Unafanya nini nyumbani? Mwana Simba, tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa. Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu muumba mbingu ardhi, tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Wenzenu ugenini wameanza vizuri na ushindi.
Wenzetu tunazungumzia Simba, tuko kwenye bahari, upepo ushakuwa mkali, mawimbi yamekuwa makubwa. Siku zote waumini wanasema ya Rabbi nafsi yangu, sio Rabbi na nafsi ya mtu. Tuko hapa kwa ajili ya hamasa ya Simba Sports. Tuko hapa kwa ajili ya kuhimizana majukumu yetu wana Simba kwenda kuisupport timu yetu. Na mimi naamini kwa namna ambavyo wana Simba walivyo, tunaangalia Simba yetu, tutaendelea kusimama kwenye dua na sala, Mungu atakubalia dua yetu. Na mwaka huu dhamira klabu yetu kuona kwamba tunafanya mambo makubwa. Unajua lazima tukiri, miaka mitatu iliyopita Simba tukufanya vizuri. Miaka mitatu iliyopita Simba tulikuwa tunashiriki klabu bingwa barani Afrika. Mimi naamini kwa nafasi ya Simba kwa ubora katika bara la Afrika, si kazi yetu kushiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lakini kwa sababu imeshatokea hakuna namna, lazima tukubaliane na hali halisi. Lakini kwa sababu tuko katika mashindano madogo, basi twende tukaonyesha ukubwa wetu kwamba sisi hatukustahili kuwepo huku. Na moja ya kuonyesha kwamba sisi hatukustahili kuwepo huku ni kuweza kuchukua ubingwa wa shirikisho katika bara la Afrika. Maana unapokwenda kuzungumzia finali, tumeshacheza 1993. Kikubwa katika kombe la shirikisho ili tuweze kujimumbafai mbele za watu ni kuweza kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Mimi naamini kwa kikosi hiki cha Fadlu inawezekana.
Kwa ile miamba ambayo mnakwenda kukutana nayo kule, unaona KISUGU kabisa kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika?
Kienda kupiga hesabu katika watu wanaoshiriki mabingwa wa shirikisho, sisi ni miamba wa pili kwa ukubwa. Ya kwanza unakwenda kuizungumzia Zamalek, ya pili unakwenda kuzungumzia Simba Sports. Maana yake kurudi katika klabu bingwa bado sisi tuko juu. Sisi ni wasito kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Maana yake ukija huku kuzungumzia sisi unaweza kutukuta wa pili au watatu. Maana yake kwa wa pili watatu tunazungumzia kwenda kucheza fainali au kwa mabingwa wa shirikisho. Kwa hiyo lazima tujimumbawai tuseme kwa ukubwa wetu tuna haki ya kufanya jambo kubwa katika mashindano ya shirikisho.
Mimi natakia kila la heri.
Nasi tunashukuru sana Wasafi, mmekuwa bega kwa bega sana na sisi.
Lazima niseme mmekuwa waandishi bora sana. Endeleeni kusimamia katika hilo, endeleeni kutupa support. Mimi naamini moja ya Simba kufika hapa, mchango wenu mkubwa.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.